Na kitu kingine, haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu kingine. Wewe ni Mungu tuliza mawimbi, haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu kingine. Nashukuru Mungu kwa vile ambavyo amekuwa pamoja nasi, na ninashukuru kwa ibada yote ambapo tumefanya katika jina la Yesu. Kile nataka kufanya ni kukaribisha wale wako katika eneo za Amerika, wengine wako Tanzania, wengine wako Uganda, wengine wako Europe, wengi wako Ukambani pale, wengi wako pale Tanzania, wengi wako Saudi Arabia na Nakuru pia, na wote sijataja na wakaribisha kwa ibada ya Macedonia International Fellowship. Hapa ndipo tunahudumu. Macedonia International iko hapa. Ukienda ukitoka town ufike Gakwegori, utachukua mbonda itakuweka mahali kunaitwa Kifunguru, kwa utukufu wa jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ninawakaribisha kwa ibada hii ya siku ya leo, na tunaingia katika ibada direct, masaa yetu imesonga. Tunaingia katika kitabu cha Hesabu chapter number 20. Hesabu chapter number 20, hapo ndipo tunaingia na Mungu ataweza kututendea mema. Kwa Kiingereza, Bwana Yesu asifiwe sana.
Numbers.
Numbers. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sasa, kama ni mzungu asikie ni Numbers kwa utukufu wa jina la Bwana. Hapo ndipo tunaingia ndio tukaweze kuendelea na Mungu wetu ataweza kutendea mema. Nawapenda wote na najua kabla ibada iishe, najua kuna watu Mungu ataponya, kuna watu atapandilisha kwa utukufu wa jina la Bwana. Tuingie katika maandiko, tuingie katika Hesabu hiyo Numbers chapter number 20 from verse number 1. Hiyo ndio tunasoma, na ukiwa mahali pale ulipo, hata kama hauko Kenya ama uko Kenya, tunasoma hiyo maandiko pamoja katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na Biblia inasema kwamba kisa wana Israeli mkutano wote wakaingia bara ya Sini katika mwezi wa kwanza, watu wakakaa Kadesi. Miriamu akafa huko, akashikwa huko, na hapo hapakuwa na maji kwa ule mkutano. Wakajikusanya juu ya Musa na juu ya Haruni. Watu wakasindana na Musa, wakanena wakisema, ingawa heri kama tungali kufa wakati ule ndugu zetu walipokufa mbele za Bwana. Mbona mmewaleta kusanyiko la Bwana hata jangwani ili tufe huku sisi na wanyama wetu? Na mbona mmetupandisha kutoka Misri ili kutuleta hapa mahali pabaya? Si halali pa mbegu wala tini wala mizabibu wala makomanga wala hapana maji ya kunywa. Musa na Haruni wakatoka pale palikuwa mkutano, wakaenda hata mlangoni pa hema ya kukutania, wakaanguka kifudifudi. Utukufu wa Bwana ukawatokea. Bwana akasema na Musa akisema, twaa ile fimbo ukawakusanye mkutano, wewe na Haruni ndugu yako, ukauambie mwamba mbele ya macho yao utoe maji yake. Naye akawatokezea maji katika mwamba, na hiyo utawanywesha maji mkutano na wanyama wao. Musa akaitoa hiyo fimbo kutoka mbele za Bwana kama alivyomwamuru. Musa na Aroni wakawakusanya kusanyiko mbele ya mwamba. Akawaambia, sikieni sasa, enyi waasi, je, tuwatokezee maji katika mwamba huu? Musa akainua mkono wake akaupiga ule mwamba kwa fimbo yake mara mbili, maji yakatoka mengi, mkutano wakanywa na wanyama wao pia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nataka nikaweze kuongea habari ambapo Ni ya Musa wakati alitoa wana Israeli Misri. Maandiko imeanza kusema kwamba walienda katika mlima ambao unaitwa Sini mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Na walikuwa na wana Israeli, walikuwa na mkutano mkubwa wakitoka katika Misri. Bwana asifiwe sana. Wakapelekwa katika ule mlima, kulikuwa jangwani, hakukuwa na tini, hakukuwa mangamanga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mahali pale wakaangalia wakaona kwamba ni kana kwamba wameletwa mahali pale wakufie. Haleluya.
Amen.
Miriamu alikufa pale akashikwa. Haleluya.
Amen.
Wana Israeli wakaanza kunung'unikia Musa. Wakaanza kumuuliza, umetutoa kule, ni afadhali tungekaa Misri tufe kule. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakawa na manunguniko mingi sana kwa sababu ya Musa kuwatoa Misri, akawapitisia katika jangwa, akawaleta katika mlima ule, akawakusanya, wakaanza kulia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walikuwa pamoja na wanyama wao, wakaanza kumuuliza Bwana, tungekaa kule tungefia huko pamoja na ndugu zetu waliokufa. Haleluya.
Amen.
Lakini Biblia inaniambia kwamba Musa wakati Musa akiwa mahali pale, Musa alikuwa amejam. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu hawa watu wamemkasirisha kwa manunguniko. Ni kama vile watu wananungunika, tutakaa hapa Yerusalemu mpaka lini? Ni afadhali twende mahali pengine. Lakini nimesema kwamba mahali ambapo Yerusalemu kunaweza toka maji. Inaweza kuwa unaona hii ni jangwa, unaangalia pande hii unaona hakuna kitu, unaangalia pande hii unaona hakuna kitu, unaangalia hakuna mbele wala nyuma. Nimekuja kutangaza kwamba ni siku ambapo Jehova Mungu anaenda kutoa maji, anaenda kutoa kisima cha maji. Haleluya.
Amen.
Walipomnung'unikia Musa, ninaangalia ninaona wakiwa na Haruni ndugu yake, wakaenda pale katika mlango. Mungu akawauliza swali moja, ameshika nini? Akamwambia, hiyo fimbo yako enda uiwekelee kwa jiwe. Lakini ninaona kwa hasira ya Musa. Bwana Yesu asifiwe. Haitatufikisha mahali ambapo tuwe na hasira.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sitafika mahali mimi niwe na hasira. Hasira ya Musa aliwaita waasi. Nyinyi watu waasi, njooni kwa hii mwamba. Haleluya. Badala ya kunenea mwamba, ninaangalia Musa akigonga mwamba, maji ndiyo itoke. Kwanza aligonga mara mbili. Na ujue ile aligonga mwamba, ujue ni Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Mungu alikasirishwa na hiyo. Kwa hivyo kama kuna kitu ninakuanga sensitive sana, ni kwamba nisikasirike, nifanye kile ambapo Mungu hakuniitia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nazungumza nikisema kwamba ni wakati wana Israeli waliangalia wakaona kwamba hapa hakuna matumaini. Wakaanza kunung'unika mpaka Musa ikafika mahali akakasirika. Naye Mungu akamnenea, akamwambia, enda unenee jiwe litatoka maji. Haleluya. Hata kama kulikuwa jangwani, ina uwezekano kulikuwa na jiwe kama hii. Inawezekano kulikuwa ni kana kwamba watu wanaangalia wanaona hakuna tumaini. Nimekuja kutangaza kwamba hata kama ni jangwani gani tunaingia, kunaweza toka maji kwa jina la Yesu.
Amen.
Haijalishi ile manunguniko. Watu wengi wamelalamika, wanauliza huyu kijana kwani achoki kwa kuhubiri? Miaka 200 tunaenda kumaliza, achoki, ako na familia, ako na watoto hao. Mimi nimekuja kutangaza kwamba mimi sitachoka mpaka mwamba itoke maji kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Haijalishi mwamba ni nini. Inaweza kuwa mwamba ni hiyo shida, inaweza kuwa mwamba ni hiyo kusingiziwa, mwamba ni hiyo kuinukiwa, hata marafiki zako wamekugeuka. Inaweza kuwa ndiyo mwamba. Nimekuja kutangaza mwamba inatoa maji katika jangwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata malalamiko ikikuja namna gani, huu ni wakati wa kuelewa kwamba mwamba itatoa maji. Hata kama watasema namna gani, we funga masikio na uelewe kwamba utazame Kristo, umuulize Bwana, hapa itakuwa namna gani? Sababu malalamiko imekuwa mingi. Haleluya.
Amen.
Ujue hakuna wakati Musa atakuja tena. Musa alikufa na akaenda. Sasa sisi ndiyo tuko tunenee mwamba itoe maji.
Amen.
Haleluya. Haijalishi ni nini unaona kama haiwezekani. Nimesikia matestimony mingi bali hapa.
Nimesikia mke wangu akisema kwamba vile mtoto wangu alikuwa na ngirothi kwa mapua, Mungu akaweza kuonekana nikiweza nilipoenda siku 21 kwa maombi.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ilikuwa ile madaktari wanauliza, na huyu mtoto analala namna gani? Maana akienda kung'orota mimi nilikuwa naona anatoa ulimi.
Mm.
Na mimi nakanyaga usingizi kama mungwana. Naona mke wangu anatupandisha mtoto huko, anasema hata wacha akae huko. Ni kama siku ile ya yule Hagai alisunguka katika jangwa. Akaona kuna mahali inafika, unaona hii jangwa mahali imefika, siwezi.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Hata mimi nilikuwa nimeangalia nikaona hapa ni kama hakuna tumaini. Lakini kumbe wakati umefika katika jangwa, unaona ni kama hakuna tumaini. Tazamia Bwana.
Amen.
Hii ni siku ya kuangalilia Bwana. Hii sio siku ya kuangalia watu wanasema nini. Hii siku ya kuangalia watu wanapanga nini kuhusu maisha yako. Wewe tazamia juu mbinguni na Mungu atakupea mwelekeo.
Amen.
Nimekuja kusema kwamba direction ya Mungu ndio very important. Kuna watu wanasema huyu angefunga hiyo kanisa naende. Lakini nilitazamia Mungu na nikasikia vile Mungu anasema. Mungu ananiambia niendelee kutazamia mwamba huu. Mwamba ndiye Kristo, ambapo ulitoa maji wakati wa jangwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakati kuna jangwa, wakati kuna mambo ambayo haiwezekani, nimekuja kutangaza kwamba mahali hapo ndipo Mungu anatoa kisima cha maji.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Haijalishi leo tumepiga kadramu kametoboka. Nimekuja kusema kwamba hiyo ni jangwa Mungu atafanya kutoke mtu ambaye atanunua keyboard mzuri. Semeni amina.
Amen.
Na tuamini na uwezekano Mungu alete hata keyboard zake, hata masaa hiyo ingine. Haleluya.
Amen.
Maana kule ambapo maji inatoka ni kule hakuna chochote. Haleluya.
Amen.
Inafika mahali wanamesema watu wamemalizana na hiyo kanisa. Hiyo tumeona tu hata tutaangukiwa. Nimekuja kutangaza kwamba kuna kutazamia Mungu aweze kukuambia kile ambapo utakapofanya useme next nitafanya nini. Haleluya.
Amen.
Haijalishi ni magonjwa imekuwa mwamba katika maisha yako. Sababu magonjwa inaweza kuja iwe ndiyo maisha wako imekusunga, imekuwa katika manunguniko kwako. Unauliza Mungu, hii magonjwa itatoka lini? Nimekuja nikutangazie kwamba kuna mwamba mahali pale, na Mungu anasema kwamba unenee mwamba ikatoe uponyaji.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Nimekuja kutangaza kwamba haijalishi ni wa masikini unakusukuma. Haleluya. Kutoka wakati wa Musa mpaka dakika hii kuna mwamba Mungu anahitaji unenee. Hiyo magonjwa inaweza kuwa ndiyo mwamba. Nimekuja kutangaza kwamba hiyo magonjwa ikaondoke kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu hawataki kuona biashara yako ikiinuka. Nimekuja kutangaza kwamba inaweza kuwa ndiyo mwamba. Nimekuja kutangaza hii neno lionenee mwamba uweze kutoa maji tena katika jina la Yesu.
Amen.
Haijalishi jangwa gani unaona ni kana kwamba haiwezekani. Nimekuja kutangaza kwamba inaweza kuwa watu wetu hawakutaki, wamekukataa. Inaweza kuwa ndiyo mwamba kama wakati wa Musa na wana Israeli. Haleluya. Wakati wanakuteteza, we unaona kuna mwamba mahali unaweza inenea itoe maji.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Inaweza kuwa kwenu hata hakuna sauti. Ukiongea watu wote wanatoroka. Ukiongea watu wanafunga milango. Ukienda kwenu area kwenu watu wamekukataa. Ukienda kuomba chumvi wanajua huyu amekuja na ile sinda ya kuomba chumvi. Inaweza kuwa ndiyo mwamba katika maisha yako. Nimekuja nitangaze kwamba ni wakati wa kunenea mwamba.
Amen.
Utoe maji.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Usikae katika hali ile. Wana Israeli walinung'unikia Musa. Kama wakati huu ninajua kwamba kuna watu wanaonung'unika.
Wanasema huyu wacha tuone atafika wapi.
Mm.
Kuna wengine wanarusha nguvu za uchawi, ndiyo kanisa la Makedonia ama ministry ya Makedonia yaishe.
Mm.
Nimekuja kutangaza kwamba imefika nafasi ya kunenea mwamba.
Mm.
Semeni haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. Amen.
Tutanenea mwamba na utatoa maji.
Mm.
Usifikirie vile watu wanapiga kelele. Saa hii ninajua kuna watu wanapiga kelele na wanasema hii hata kanisa haina barua.
Mm.
Iko na barua, na ukitaka nikutolee iko kwa nyumba.
Mm. Mm.
Nimekuja kutangaza kwamba bado hiyo ni mwamba. Usiogope zile challenges ambapo zinazokusonga katika maisha.
Mm.
Watu wanakuuliza ni kanisa ka namna gani unaenda, mbona ulikosa kanisa la kwenda?
Mm.
Nimekuja nikutangazia hiyo ni mwamba, uinenee. Usisikize sauti za watu, sikiza hiyo ni mwamba, uinenee, itoe maji.
Amen. Mm. Amen.
Kuna mwamba inatoa maji leo.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Maana Musa alisikia vile walivyopiga kelele. Anaona Musa akiwa amekaa mahali akiwaangalia vile kundi ni kubwa sana, ni watu wengi sana wanaongea mambo mengi, ni watu wengi sana wanamudhihaki, wanamuinukia, wanamwambia Musa, mbona ulitutoa Misri? Hata Misri kuna kaburi, afadhali huko kuna mangamanga, huko kuna chakula tunaweza kula. Lakini Musa hakusikiza kelele yao, alitazamia ukuta, akamwangalia Mungu, akamuuliza, na Mungu nifanye namna gani? Kumbe kuna mwamba ilikuwa mahali pale. Naangalia Musa akienda pale, akaambiwa nenea hiyo mwamba itoe maji.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Nimekuja kutangaza kwamba haijalishi kile ambapo kinachokupinga, haijalishi nini kinachokuinukia, ni wakati wa kunenea mwamba. Usinyamaze, nenea mwamba katika maisha yako, itoe maji.
Amen.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Amen.
Wengine wamesema uko na majini sababu ya baraka zile Mungu amekubariki. Hiyo ndinaitwa mwamba. Nimetangaza inenee, itoe maji.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Wanasema hata kalirogwa na injili. Nimekuja kutangaza hiyo ni mwamba, inenee. Inahitaji sauti yako ndiyo iweze kutoa maji kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Ah, Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amen.
Kuna watu wanaamini watu ambao wameitwa ni wale wamejenga kanisa za kifahari, ni wale ambapo wako na magari makubwa. Nimekuja nikutangazie kwamba wachana na hao wanafikiria hivyo. Hiyo ni makelele kama ile ilikuwa na wana Israeli na wale wana wa Israeli. Nimekuja kutangaza kwamba wakati wanaongea hiyo maneno ni wakati wako wa kunenea mwamba, na mwamba wako utatoa maji. Haijalishi uko katika wapi, unaona ni kana kwamba maisha yako imefika mwisho. Musa hakusikiza kelele, alitoka kama anatoka kwa mlango, akaenda mahali pale akasikiza vile Mungu anaweza mwambia. Nimekuja kutangaza kwamba huu sio wakati wa kusikiza zile kelele ambapo zinapigwa kelele. Ukiulizwa kweli unaelekea wapi, kweli kichwa yako ni mzuri, tazamia Jehova atakuonyesha mwamba ambapo utakaotoa maji.
Amen. Yes.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama kijana amehubiri, hakuna kitu anapata. Mimi sihubiri kwa sababu ya fedha, sihubiri kwa sababu ya mali. Ninahubiri Kristu ambapo anaweza leta mwamba na utoe maji kwa jina la Yesu. Na ndio nimekuja kutangaza kwamba haijalishi mwamba wako ni gani, haijalishi unaenda kwa nani wakati mambo imekuwa mabaya.
Amen.
Nimekuja kukuambia kwamba wacha kutafutia mashauri kwa wanadamu. Wanadamu watakuambia funga kanisa na ulale kwa nyumba, ufikirie mara ya pili, utingize kichwa uone kama umeitwa. Nimekuja kutangaza kwamba na kunena na kusema kwamba huu sio wakati wa kusikiza watu. Wakati mambo yako imeumana, ni wakati wa kwenda kupiga magoti na muulize Bwana, na hapa kumeenda namna gani? Naye Jehova atakuonyesha mwamba ambapo utakaoweza kutoa maji katika jina la Yesu Kristo. Wakati watoto wako wamegojeka, huu sio wakati wa kwenda kuuliza masauri kwa waganga na madaktari wa miti saba. Ni wakati wa kutazamia mwamba, kutazamia Kristo akuonyeshe mwamba, na mwamba wako utatoa maji katika jina la Yesu Kristo. Haijalishi wanasema nini maishani mwako, huu sio wakati wa kusikiza kile wanachokisema. Huu ni wakati wa kuelewa kwamba wakati mambo imechacha, wakati vita imekuwa mingi, unapiga magoti, unamwambia Jehova, hapa nipe a new direction.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukienda kuuliza masauri kwa mwanadamu, wengi ni wa kukupoteza. Hawana masauri ile wanaweza kusaidia. Wakati umasikini umekuja, unauliza Mungu, nionyeshe kinaenda namna gani. Naye Mungu amejawa na rehema, kama vile Musa walivyoenda wakapiga magoti wakauliza Mungu, na hapa ni namna gani? Naona utukufu wa Bwana ulisoka mahali pale. Ninaona wakiambiwa nenea mwamba ukatoe maji.
Amen.
Ninanenea mwamba leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huu ni wakati wa kunenea mwamba wako, umwambie sasa itoe maji, wapende wasipende, katika jina la Yesu. Wakati naona Musa, wakati aliambiwa na Mungu kile atakachofanya, hata kama alifanya mesi akagonga maji, akagonga mwamba, Mungu angeweza kuwaibisha Musa. Ni vile tu alimwambia wewe hautafikisha wana Israeli Kanaani. Haleluya. Mungu alitii mamlaka na authority ile Musa alikuwa nayo. Wakati Musa aligonga mwamba mara pili, ninaona ikitoa maji na mang'ombe zao zikakunywa, na ikuwa mkutano kidogo. Nimekuja kutangaza kwamba haijalishi ni mkutano gani iko mahali ambapo watu wamefika mahali ambapo shetani ameamua maisha yako haitaendelea. Nimekuja kutangaza kwamba mwamba utatoa maji, haijalishi ile matatizo uko nayo. Ninaona kwamba Musa ilikuwa mkundi la mkutano kubwa, haijalishi ni mapepo gani imekuvamia. Nimekuja kutangaza kwamba ni siku ambapo ya Mungu akaweze kukuonyesha mwamba ambapo utakaotoa maji. Umekaa maishani mwako kwa siku mingi ukilia, ukiuliza Mungu, na hapa itakuwa namna gani? Nimekuja kutangaza kwamba ukienda Mungu akikupea masauri, ninaona kwamba akikwambia nenea hiyo mwamba. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naona mwamba ukitoa maji siku ya leo. Na mwamba ujue ni area ambapo kuna jangwa kubwa. Kama kule tunaendanga mlimani Karue kuomba, unaangalia unaona kuna mwamba. Mwamba si ni ile kijiwe kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mwamba hauwezi ukawa mahali ambapo sio jangwani. Ninajua kwamba kuna watu wanapitia jangwa kubwa ambapo kuna miamba ambapo inawasuiria. Nimekuja kutangaza kwamba ni wakati wako wa kunenea hiyo mwamba na ikaweze kutoa maji. Wakati mambo yako imeenda vibaya, uache kuenda kutafutilia masauri kwa watu. Watu watakuambia umerogwa, watu watakuambia hakuna mahali unaelekea, lakini nimekuja nitangaze kwamba ni siku ambapo ya kunyenyekea mbele zake Bwana na kumuuliza Bwana, na hapa kuko namna gani? Hautakuwa mtu wa kuropokwa wakati utakapokimbilia Bwana, unyenyekee mbele zake, atakuonyesha mwamba wako na utainenea na itatoa maji.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka kwanza tuingie katika ulimwengu wa roho, na ninataka tuombe kwa sababu ya hili neno, na tutaombea kwanza watu wa nje, bado tukichukuliwa na hiyo video. Tuombee watu wa nje, tuinue sauti zetu, tuseme kwamba haijalishi ni wapi ambapo watu wamekuwa wakipiga kelele kwa sababu ya kile Mungu ambapo ametenda. Na ninataka nikaweze kuwaombea Wale ambapo wanasumbuka mahali pale, wanauliza wanaweza pokea baraka wapi, miamba yao iko wapi? Nimekuja kutangaza kwamba kuna mahali umetafuta mashauri kwa watu wengi, ni wakati wako Mungu akaweze kukuonyesha mahali ambapo unaweza pokea nafaka yako, mahali ambapo unaweza pokea suluhisho kwako ni kwa Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Na nasikia kwanza nikaweze kukuambia kwamba hicho unaona kama iwezekani, hiyo manunguniko unasikia kukinungunikwa kwa sababu yako, Jehova, ingia kwa Bwana, na Bwana ukipiga magoti, Bwana atakuonyesha ni mwamba gani ambapo imekosa kutoa maji na maisha yako inatoa maji. Wacha nikuombee kwa jina la Yesu. Baba wa mbinguni, kwa jina la Yesu Kristo, naombea msikilizaji kwa wakati kama huu, haijalishi yako area gani, haijalishi yako mahali wapi. Bwana, ninatazama ninaona kwamba amekuwa akilalamikiwa na maisha yake imefika mahali ikadhoofika, imefika mahali akasumbuka, akashindwa ni namna gani. Asante Bwana wa majeshi, ambapo mfalme uishie milele ameingia katika goti akakuomba, nawe Bwana umefanya makuu. Ninamwombea ufanisi, namwombea ushindi Jehova God. Haijalishi ni wapi ameingizwa, haijalishi ni jangwa gani ameingia, jangwa ya magonjwa, mateso na kuonewa. Ninatangaza siku ya leo, be free in the mighty name of Jesus Christ. Ninasema kwamba hiyo biashara haitaisha jangwani, kuna maji itapatikana katika mwamba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, ninatangaza hata nungunika tena, ni kwa sababu mwamba umetoa maji, mwamba umetoa maji ya utajiri, mwamba imetoa maji ya kuonekaniwa, katika jina la Yesu Kristo. Ninatangaza kwamba haijalishi ni wangapi Bwana, lakini I speak the healing the mighty name of Jesus. Asante Bwana, maana umewatendea mema. Katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu tuomba na kuamini.
Amen.
Amen.